Kwa step, usimkanyage mwenzio, usinipande kichwani. Hapa haolewi mtu.
Unazungumza
Nini?
Wewe bwana jamani.
Chumvi, Chumvi mwanangu, Chumvi mwanangu, mwangalie mama yako kwanza. Chumvi.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Awe! Gorera ba! Ajibio, ajibijibia. Hii Kipunji. Ah, she. Jamani, nimeota ndoto mbaya kweli. Jamani, nilikuwa nataka kuuawa pasipo hata kutubu. Kipunji. Maneno yako sasa ndio yameanza kunirudia. Naomba twende msikitini jamani, mimi na wapi huko nimeacha. Mbona mpo serious sana? Pesa yenu. Ah. Pesa yenu ipo, sijaitumia. Nimetumia 3,000 tu. Naombeni mnisamee mashehe. Hii hapa pesa yenu. Jamani, nipelekeni msikitini.
Ah, mimi binafsi yangu kaka, mimi nimekuelewa, na kwa kuwa umeamua mwenyewe kumrudia Mwenyezi Mungu na umetambua ambayo uliokuwa unayafanya sio sahihi, mimi na imani ukimrudia Mwenyezi Mungu atakusamehe, na ukifanya toba iliyo ya kweli Mwenyezi Mungu pia atakusamehe. Kwa hiyo mimi nadhani kwa muda huu tungeenda msikitini tukaswali, alafu hayo mambo mengine yatafata.
Inshallah, inshallah Kipunji.
Kaa chini. Wewe pumbavu. Hivi nini? Yaani unajidai Mario pumbavu zako unafukafuka vitakataka hivi kichwani? Baba.
Machete, mbona sielewi hiki?
Unataka kuelewa, si ndio? Mjomba, mpaka umefika hapa ni kwamba umeelewa na kaelewa buruda. Wewe ni nani usielewe tu six namba? Unasikia mzee wangu? Maisha yako mazuri ndio yasababisha mimi kuniconvince na kuingia katika haya maisha, lakini pasipo kujua mimi ni mtoto wa kimaskini sana. Mama yangu na baba yangu walikuwa ni maskini sana, na ndipo nikajikuta niko mtaani, unaelewa hiyo? Na lengo la wewe kuwa hapa mjomba, unamuona huyu? Huyu ni mpelelezi anaitwa Boss Kabanda. Alinigea kazi ya kukufuatilia bwana Paraga, pasipo kujua kwamba mimi nakufuatilia, na ulikuwa mwanangu sana wa karibu, yani partner, wazungu wanasema hivyo. Sio huyu tu, yuko kijana wake mwingine anaitwa Chumvinyingi.
Na hata hivyo niseme twende msikitini, mimi nitaswali pale nyumbani pale, nitachukua ule mswala, nitaswali pale nyumbani, swala zote nitazimaliza.
Unazungumzia mswala na aliyakuwa uliuiba mwenyewe?
Nisikilize nikwambie, hapo ndipo Waswahili wanaposemaga kwamba huenda unajizima data, unajitoa memory, yaani umesahau kabisa kuwa wewe uliiba mule ndani kwenu msala. Alinambia mimi Sheikh Kipunji kuwa wewe umekuwa una tabia za ajabu, lakini nisikupe lawama sana kwa sababu umeonyesha katika toba, umeonyesha kwenye kutubu, na pengine hata iko ambacho umeonyeshwa katika ndoto cha kutisha, ni Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba usifanye mambo yasiyofaa katika dunia yake, muda wowote anaweza akakuchukua. Swala la toba linapofanyika msikitini inakuwa ni vyema zaidi. Hivyo basi tutatoka sisi sote watatu tutaelekea msikitini, lakini hapo hapo kisa kidogo.
Kisa cha nini shehe? Mimi nimeshamuota Israeli ananikaba hapo bara, twendeni msikitini jamani. Ah, alhamdulillah.
Ya Allah, tujalie tuimarike imani, mabaya tusifikiri, tuwajibike swalani. Ya Allah, tujalie.
Hao wote walikuwa ni miongoni mwa kufuatilia wewe Paraga, na lengo la kufuatilia ilikuwa ni laptop pamoja na flash ina ushahidi wa mauaji ya baba yako, na nafikiri hilo unalijua, sio unashtuka na kukenua mjomba. Kwa hiyo basi tipu hii mjomba, umeng'oka na unakwenda jela.
Wewe mpumbavu. Wewe unajidai mbabe. Babako yuko jela anatumikia kifungo chake. Na hiyo ndio njia unayoelekea. Unaidai wewe ni kibaka sugu, wewe ni jambazi, wewe ni mbabe wa mji. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Sasa nikwambie, unaelekea njia aliyoielekea babako. Tutahakikisha Unafungwa kwa kutumia nguvu zozote, lazima uende jela.
Kazi nzuri sana afande.
Niwaambie waheshimiwa, hawa wameshafika, wako sehemu salama. Tutahakikisha hawatoki, tunawapeleka kituo kikubwa, kisha tunaandaa faili, tunawapeleka mahakamani na kisha sheria ichukue mkondo wake.
Tumefanikiwa kumchukua mama, lakini mama mkubwa, kila anapojaribu kuchunguza na kufikiria mara mbili mbili kwenye akili yangu, naona kuna haja kubwa ya kwenda kwa mjomba Kilonga.
Mwanangu, hapana, hapana. Hapana, mimi namjua kakaangu Kilonga mwanangu. Tutafukuzwa kama mbwa na mama yako. Na mama yako mwenyewe mgonjwa mwanangu. Acha tubaki hapa hapa.
Hapana mama mkubwa. Unajua pale kuna watoto wa mama mdogo. Na kuna wakati wananitegemea mimi. Na ile familia ya nyumbani pale changamoto. Kuna wakati hata mjomba pia anaweza akaondoka na asiache chochote kile. Ndio maana mimi nafanya kazi ngumu sana. Nimeingia katika kazi ya kuenda kuwachunguza majambazi, kuwachunguza watu wanaoua. Mimi unavyoniona.
Aliyekatwa mkono wa sweta na akahisi baridi, huyo ni muongo. Unajua bwana mkubwa, ulikuwa unaishi kwenye mapepe sana. Na madam mpaka leo tumeweza kusimama mimi na wewe hapo, ni kwamba umeshaniamini. Uzuri ni kwamba watu tumeshafaulu kuwakamata na wapo kituo cha polisi, serikali itafuata sheria zake.
Kijana, kuwa huru kuanzia sasa. Uwe na amani tu kijana wangu. Jukumu kubwa ambalo tunalo sisi maafisa usalama ni kulinda mali na raia wake. Kwa hiyo nitahakikisha nitakuwa bega kwa bega na wewe. Kwa usiwe na wasiwasi kijana wangu.
Kiukweli mimi niwashukuru sana. Brother yangu Bulldog. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Mwanzoni sikuwa naamini kama kweli ungeweza kunisaidia. Labda kutokana na muonekano wako, sauti yako ni sauti ambayo kidogo inatisha. Lakini kumbe nimegundua kumbe sura sio roho. Una roho nzuri sana. Mimi nishukuru sana kwa kunisaidia. Sina mengi zaidi ya shukrani ndugu yangu.
Unasikia bwana mkubwa? Ukinishukuru sana mimi unakuwa unatengeneza kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Mtu wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu pekee. Ndiye aliweza kunipatia akili hii mimi kimbaumbau, mwili mdogo, sauti ya bufa. Leo kuishi mimi nawe katika misingi hii. Kwa hiyo mimi niseme mjomba, wewe una mke unaelewa? Kwa hiyo inakuwa ni jambo zuri sana ukirudi nyumbani na ukamtap tap screen mke wako.
Shukrani sana.
Tupo pamoja kijana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Na nafikiria kutokana na maisha haya nilionayo, mama akibaki hapa, kule kuna Chagama pamoja na Rau. Najaribu kujiuliza kiasi gani nitakachokipata mimi kiweze kujigawa katika familia hii na familia ile ya kule. Nimehisi kwamba sitaweza kuhudumia. Kwa hiyo mimi nikuombe tu mama mkubwa, mchukue mdogo wako, twende tukamuombe msamaha mjomba Kilonga. Na mimi nitakuwa mzungumzaji wa kwanza kama nyinyi mtakuwa mnamhofia. Lakini sitapenda mimi kuona nyinyi mnateseka. Mama, wewe sio kukaa katika kijumba hiki. Alafu umepanga nyumba haina umeme, maisha magumu. Nakuomba sana, niko chini ya miguu.
Basi mwanangu, umeongea mengi mwanangu. Nimekuelewa mwanangu. Nimekuelewa mwanangu, tumchukue mama yako twende.
Asante. Asante sana mama.
Jamani mume wangu, ulipatwa na nini? Mbona umenitia hofu? Haya, kulikoni?
Pole sana mke wangu. Nilijua tu lazima uwe na hofu kwa sababu naelewa unanipenda. Ila kati unanishauri kwamba niende polisi nikashtaki kuhusu wale wahalifu, sijui yule jamaa alitusikia vipi. Nimetoka naelekea polisi, basi si akanifunika na fuko, kaniteka, kanipeleka kwenye chumba chake. Nakwambia kanifunga na mikono kabisa. Nimeteseka huko. Lakini kama wazungu wanavyosema, don't judge book by cover. Unamuona yule mshikaji ana sura ngumu, ana roho mbaya, lakini sivyo alivyo. Roho yake ni nzuri sana.
Unamaanisha nini mwanangu?
Yule jamaa amenisaidia mno, na hata hapa nilipo sitafutwi tena. Wale wahalifu waliokuwa wakinitafuta wote wako chini ya ulinzi, wako polisi kupitia yule yule jamaa ambaye nilikuwa nikimdhania kwamba ni mhalifu mkuu.
Kwa hiyo niko huru mke wangu.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unaongea na uhakika mume wangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mimi ninachoona kuanzia sasa tubadilishe maisha. Na ikiwezekana kuanzia leo mimi na wewe tuwe wacha Mungu, yaani tuishi maisha mengine kabisa, tufanye ibada na mambo mengine yote ya kumpendeza Mungu.
Mke wangu, mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa vizuri tu. Ila mimi nina ushauri. Naomba tuame humu ndani na ikiwezekana tuame kabisa, tutoke nje ya mji huu. Kwa sababu moja tu. Haya makazi tunaoishi tayari yashakuwa na nuksi, kutekwa, kuumizwa, magonjwa na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri tukihama, tukibadilisha mazingira, pengine tutazipokea baraka za Mungu na tutaishi katika mwenendo sahihi ambao Mungu ametupangia.
Kweli kabisa mume wangu, hata mimi pia niko na wazo hilo hilo. Kweli tunapendana.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Asante sana kwa kupata tena ushahidi.
Wakunishukuru sio mimi tu. Badala ya Mwenyezi Mungu ni mjomba wangu pale. Ndiyo alopambania mpaka ushahidi huu kupatikana.
Boss Kabanda, unashangaa kuniona mimi nipo katika moja ya familia hii. Lakini ukweli usiojificha, huyo uliokuwa karibu naye hapo ni mjomba wangu. Na hata hao unaowaona wengine ni mama zangu. Lakini upande wa kulia hapa kuna mdogo wangu wa kiume na wa kike. Kazi ambayo wewe ulikuwa ukinipa na kunipa pesa nilikuwa nikitumia na wenzangu. Na nilifanya hivyo vyote kwa sababu ya maisha yetu yalikuwa magumu sana. Lakini siko katika kuzungumzia hili sasa hivi. Ila namalizia tu baada ya kuipata laptop na kugundua mjomba kumbe na yeye alikuwa na shida na hiyo laptop. Na laptop hiyo ina ushahidi wa babu yangu na bibi yangu, kifo chao. Ndio imenipelekea kumpa mjomba pasipo kufuata wewe na kukuletea hiyo laptop. Lakini ningekufuata na kutaka pesa kwa kazi ulioniagiza. Lakini nimeona nitachukua pesa kwa kazi inayonihusu mimi. Maana ushahidi huo ukifika kule na akihukumiwa kweli kwa dhati, sawa sawa na mimi mwenyewe moyo wangu umeridhika pamoja na familia yangu. Ila naomba tu nizungumze kwa kile ambacho kimenileta hapa pamoja na familia yangu. Mjomba, mimi nikuombe tu, wasamee wazazi wangu, kwani wamekosea, na hata baada ya kuwakuta mama mkubwa alilalamika sana. Kwa hiyo mimi nakuomba radhi, msamee mama yangu mzazi, msamee na mama yangu mkubwa. Mungu atakupa ahera na mwisho mwema.
Hapana mjomba, nililolihitaji mimi ni hili, lakini si vinginevyo. Na nilishangazwa sana baada ya kuwaona hawa kwenye kikao changu, ila nilisema niwaache kwanza nisikilize kipi kimejiri. Lakini kwa kuwa ushahidi umeshapatikana, sina mjadala mwingine wowote.
Kaka, usifanye hivyo, tunakuomba kaka, tusamee. Mwangalie ndugu yangu hali yake. Mimi mwenyewe nimepita kwenye changamoto nyingi kaka yangu. Nakuomba, mimi mwenyewe najuta yule mwanaume. Yaani ndo amenifanya mpaka nafika hapa nilipofika mimi. Nimepita kwenye changamoto nyingi kakaangu, nakuomba. Nakuomba rudisha moyo wako nyuma, najutia mimi, nakuomba kaka.
Kama nilivyosema, sina mjadala wa jambo lolote. Mheshimiwa, rudisha kesi mahakamani, hukumu iendelee.